Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine ambayo tuko hapa katika mitaa dawa mtaani, mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike, sijui wewe wanakuitaje?
Mimi wananiita Musa,
Musa. Jina Musa nayo ni Muislamu ndugu yetu bana, jina Musa.
Musa Sadam,
Musa Sadamu, Muislamu Kristo.
Mkristo.
Mkristo, lakini unaitwa Musa Sadam. Kabla tujaenda kwa maswali, imekuwa kwaje ukaitwa Musa Sadam na wewe ni Mkristo?
Hapo sijui ni wazazi.
Wazazi. So wewe umezaliwa ukajipata umeitwa Musa Sadam na wewe bado ni Mkristo. Swali yako ni gani?
Swali yangu, Yesu ni mtoto wa Mungu?
Nauliza Yesu kama ni mtoto wa Mungu. Katika imani yetu Waislamu hatuamini kama Yesu ni mtoto wa Mungu. Tunaamini Yesu ni mtoto wa Mariamu, kwa sababu Mungu hazai, Mungu anaumba. So Yesu anaitwa mtoto wa Mariamu. Qur'ani 3:45. Hebu muonyeshe na umkaribishie Musa Sadam ambayo ni Mkristo. Ajabu sana katika hizi sehemu.
Qur'ani 3:45 inasema, kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake la kuambia zao ukazaa pasina kuingiliwa.
Muonyeshe Qur'ani aione. Inasema Jina lake
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu.
So Qur'ani inatuambia ataitwa Masihi Isa bin Maryam, yani Yesu mtoto wa Mariamu. So Yesu ni mtoto wa Mariamu kwa sababu Mwenyezi Mungu hazai wala hazaliwi. Sifa ya Mwenyezi Mungu ni kwamba hakuzaa wala hakuzaliwa. So yeye hana watoto, yeye ni muumbaji, anaumba anavyotaka. 42:49 Qur'ani. Angalia Qur'ani namna inavyokueleza, kwa sababu Wakristo wengi wanadai kuwa Yesu ni mtoto wa Mungu, wanafananisha kwamba Mungu ni mwanaume na Mariamu ni mwanamke, ndio wakapata mtoto. Kwanza hiyo ni kufuru kubwa sana na ni kumkosea Mwenyezi Mungu heshima. Na wengine sio kupenda kwao, wengine ni innocent inheritor. Mimi nilikuwa Mkristo kabla sijasilimu kuwa Muislamu, so nawajua Wakristo wengi wako katika giza, lakini hawajui giza ile ya usiku, kwa sababu mtu anazaliwa pale anafuata tu, lakini hajipatii ile nini muda wa kusoma na kufahamu hii kitu anachokifuata cha kweli cha uongo. Unaona, kwa mfano utawapata Wakristo wengi sasa hivi tunaelekea majira ya Krismasi, anakuambia tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu, lakini ukimuuliza wapi imeandikwa hana habari. Unaona, so ni vizuri pia wakati unafuata kitu huo unakisoma kwanza ndio ukifuate, na that's why ukiwa Muislamu unaambiwa lazima usome, hata ukiwa mtu mzima. Hautaenda madrasa kama watoto wengine wale watoto wadogo, hapana. Utakuwa ukisomeshwa kama ni jioni 2 hours unasomeshwa na Sheikh pale msikitini mpaka ufahamu chenye unafuata. Hebu sikia Qur'an inasemaje? Alaykum salam. Sikia Qur'an inasemaje?
Inasema hivi, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu, anaumba apendavyo, anampa mtakaye watoto wa kike na anampa mtakaye watoto wa kiume, au huwachanganyia watoto wa kiume na wa kike kwa mtu mmoja, na humfanya tasa mtakaye.
Asante. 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 Asante.
Hakika yeye ni mjuzi mweza.
Unasikia? So Mungu anaumba anavyotaka. Mungu sio kuzaa anazaa. That's why tunasema Mungu hana mtoto ati anaitwa Yesu. Hapana. Mungu ana kiumbe. So wote ni viumbe wa Mungu, si watoto wa Mungu. Hata wewe ni kiumbe cha Mungu, mimi ni kiumbe cha Mungu. Malaika ni viumbe wa Mungu, lakini si watoto wa Mungu. Mungu hana watoto. Na ukiona Mungu anayezaa, baadaye atazeeka, na Mungu hazeeki, na Mungu hahitaji mtoto. Sasa atahitaji mtoto wa kazi gani wakati Mungu amejitoshelesha na kila jambo? So Yesu ni mtoto wa Mariamu kulingana na Qur'an na kulingana na Biblia inasemaje? 6:3 Mariko. Tumsaidie kaketu, manake hata akirudi katika Uislamu ataendelea tu kuitwa Musa Sadam. Alafu Sadam si itakuwa ndio babako? Mbona sijakuelewa kabisa kakangu? Hapo bado sijakupata. Yaani nachanganyikiwa na hiyo jina yako Musa Sadam. Hebu sikiza 6:3 Mariko, sikiza inayo inasemaje?
Inasema hii ni kitabu cha Marko 6 aya ya 3 inasema, huyu si yule seremala
Huyu si yule seremala.
mwana wa Mariamu?
Sikiza, ni mtoto wa Mariamu, si mtoto wa Mungu, hapana.
Kwa sababu Mungu ni lam yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. So Mungu hana watoto, Mungu ana viumbe. So Yesu ni kiumbe cha Mungu, si mtoto wa Mungu. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kiumbe cha Mungu, si mtoto wa Mungu. Musa ni kiumbe cha Mungu, si mtoto wa Mungu. Hao wote ni viumbe wa Mungu. Umenielewa?
Haya, nimekuelewa kabisa.
Ehe. Gani ingine inaweza kuwa inakusumbua?
Mm?
Gani ingine swali inaweza kuwa ikikusumbua?
Mm. Sasa katika dini ya Kiislamu inakubalia mtu kuchukua uhai ya mtu mwingine?
Naam. Asante sana. Swali nzuri sana. Tena swali sensitive sana ambao watu wengi huwa wanaliuliza. Anauliza katika Uislamu inakubaliwa mtu kuchukua uhai wa mwenzake, maanake kuua, si ndio hiyo? Kuua mwenzake, si ndio hiyo?
Maana ya
Sikiza Qur'an nasemaje? 17:32 nianzie Qur'an, tumfunze katika hilo kwa sababu ni jambo ambao watu wana unaona hizi vikundi watu wanasema sijui ISIS na Waislamu, yani vikundi vikundi wamewekwa kwa jina ya Kiislamu, lakini ukichimba chini utagundua hizi vikundi walioanzisha si Waislamu.
hapo Iraq
So ni watu wako na ajenda kwanza ya kuuchafua Uislamu katika ardhi, na ndio huwa naeleza watu, lao Uislamu ingelikuwa ni dini ya binadamu ameitengeneza, basi Uislamu ungekuwa umeisha katika ardhi, kwa sababu unapigwa vita na dola ambazo zina nguvu duniani, lakini bado Uislamu unaendelea kuwa kwa kasi, yaani Uislamu unapanda kwa sababu ni dini yake Mwenyezi Mungu. Lao ingekuwa ni watu wameianzisha, ingekuwa imekwisha. Sikiza inasemaje masuala ya kuwa Qur'an.
33 inasema wala ndio hii, ndio hii,
Naam, muonyesha ndio aone vizuri. Qur'ani 17:33. Naam.
wala msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kuiua
Sikiza, kwanza tumekatazwa usiue nafsi ambao Mwenyezi Mungu ameikataza kuiua. Teremka usikie vitu.
isipokuwa kwa haki.
Sikiza vitu sasa, isipokuwa kwa haki. So mtu kuna wakati alikuwa anauawa, lakini anauawa kwa ajili ya haki. Haki gani? Malizia.
Akahukumu hakimu kuwa mtu huyu anastahili kuuawa, na akatoa amri ya kuuawa.
Hey. Akahukumu nani?
huyu mtu
Hakimu, yani judge. Yani ili mtu auawe katika prosecutor ni yule analeta mashtaka. Kuna judge, judge ndio anatoa kauli. So lazima ili mtu auawe katika daula ya Kiislamu, lazima mtu ashikwe apelekwe kwa jaji. Unanipata? Kwa mfano hapa Kenya, wewe sio kijana wa jana, ni kama mimi huko juzi juzi, kulikuwa na kitu inaitwa kinyonga ndani ya nchi ya Kenya. Watu walikuwa wanafungwa, wanaenda wananyongwa pale Kamiti. Alipoingia Mwai Kibaki ndio akatoa hiyo kinyonga. Unaona eh? So lakini hungenyongwa mpaka jaji basi ndio hivyo katika Uislamu.
aseme.
Mpaka jaji aamue ndio unaweza kufanywa hivyo, na unastakiwa unapelekwa kwa jaji, jaji ndio anatoa hukumu. Saa hii wamewacha kitu inaitwa life sentence, yaani wewe ukipatikana na ile makosa makubwa unafungwa maisha, lakini iliondolewa kinyonga katika nchi ya Kenya, lakini nchi zingine unazipata ziko. So ni makosa na ni dhambi sana kubwa kuua katika Uislamu. Hata ukipata mwizi anapigwa na mawe, anapigwa na watu na ni mwizi. Wewe ukiwa Muislamu unaambiwa usichangie, inafaa uondoke hapo uende kabisa. Kama huwezi muokoa, kama unaweza muokoa umuokoe asiuawe, apelekwe kwa polisi.
Katika Biblia Yesu alisema, aliuliza watu, kama wewe hujaifanya makosa, kuwa mtu wa kwanza kupiga huyo mwanamke.
Naam. Naam.
Ule mwanamke walikuwa wanasema ni malaya.
Naam.
Yes. So, yani makosa yoyote hufai kuchukulia hatua kama kibinadamu.
Asante. Asante. Lakini kwa hiyo ya Yesu ni tofauti, kwa sababu walileta mwanamke wakasema tumemfumania huyu mwanamke akizini. Sasa mwanamke anaweza kuzini peke yake?
Hawezi.
Mbona hawakuleta na mwanaume? So walikuwa wamefanya hiyo jambo kumjaribu Nabii Isa ibn Maryam, sio kwa ajili ya kufanya haki. Kwa sababu angelete mwanaume na mwanamke. Sheria inasema mwanaume na mwanamke ndio waletwe wahukumiwe, lakini wale walifanya ujanja wakaleta mwanamke peke yake. Yesu akajua hawa wanataka kunijaribu, ndio Yesu akawaambia yule ambaye hajaifanya dhambi awe wa kwanza, kwa sababu waliomleta walijua wamefanya dhambi, kwa sababu mzinifu hawezi kuzini peke yake. Wazinifu wanakuwa wangapi? Wawili. Sikiza Qur'an nasemaje, 23:1 Qur'an. Wazinifu lazima wawe wawili, si mmoja.
Kwa sababu wao wanamuonea mwanamke. Mwanamke hawezi kuzini peke yake, lazima awe na yule waliyekuwa wanazini naye. Sikiza Qur'an nasemaje wazinifu? Sheria ya
23:1 Qur'ani inasema. Haya, angalia hapo leo.
23:1 Qur'an.
23:1 inasema, hakika wamefuzu Waislamu.
Naam. 24:1, 24:1. 24:1. 24:1 Qur'an.
Hiyo.
24:1.
Hii ni sura tuliyoteremsha tukakulazi
Mbili, enda mbili tu, enda mbili moja kwa moja.
mzinifu mwanamke
Mzinifu mwanamke.
na mzinifu mwanaume, mpige kila mmoja katika wao mjeledi bakora 100.
Mzinifu mwanaume na mzinifu mwanamke wote wawili lazima waadhibiwe. Lakini kwa Yesu walipeleka mzinifu mwanamke. Sasa mbona wameacha mwanaume? That means kuna kitu walikuwa wanatafuta kwa Yesu, ili Yesu ahukumu kesi ambayo haina mwingine wa kustaki. Ni sawasawa mtu amekupeleka kotini wewe na hakuna krema mwenye anaye claim kuwa umemuibia, unaweza fungwa?
Asiwezi.
Huwezi fungwa, kwa sababu jaji anasemanga nani aliyeibiwa akuje hapa kotini ndiye aseme mimi niliibiwa tarehe hii na hii na huyu ndiye ameniibia. Umenielewa eh? So katika kuua unaona?
Who is the claimant?
So katika Uislamu swala la kuua limekatazwa. Qur'ani 5:50, Qur'an 5:32. Najua watu wengi wanachukua vikundi, alafu kuna wengine hata wanasema ati Waislamu ukiua mtu unaenda kupewa virgin
5:30.
So na kafiri ni nani?
72. Kafiri nitakujibu ni nani? Wacha nimalize hii. Manake hii neno nayo kafiri, Wakristo wengi wanaichukulia bila kujua. Kafiri hata mkulima anaitwa kafiri kama hauna habari. Kafiri kwa sababu anafunika ile mbegu. Kafara inatokana na neno la kufunika. Yaani ukisikia kafiri ni mtu anayefunika ukweli. Unanipata vizuri eh? So hata wakulima ukiangalia ni jina ambalo watu wengi hawajalifanyia utafiti wakajua vizuri namna linamaanisha. So anayeitwa kafiri ni mtu anayejua haki kisha anafunika. Unanipata vizuri eh? Wacha nimalize na hii nikufunze kafiri vizuri nani.
Inasema hivi: kwa sababu ya hayo tukawaandikia wana wa Israeli ya kwamba atakayemuua mtu bila yeye kuua mtu au bila kufanya fisadi katika nchi, basi ni kama amewaua watu wote.
Kwa sababu ya hayo Unasikia? Ukiua mtu mmoja unaandikiwa dhambi ya kuua watu wote duniani, na ukiacha mtu mmoja kuwa hai ni sawa umeacha watu wote duniani kuwa hai. Sasa kafiri, hata Muislamu anaweza akapachikwa sifa ya kafiri. Wapi? Pale anapoifunika haki. Unanipata vizuri?
Anakataa haki.
Anaikataa haki hali ya kuwa anajua hii ndio haki. Unanipata vizuri? So kafiri ni mtu yoyote anayeenda kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu, anaipinga. Unanipata? Amefanya kitendo cha ukafiri. 1:4 kitabu cha Biblia ambao ni Yuda. Kwanza Biblia ikueleze kafiri ni nani, kwa sababu watu wengi wanasema nyinyi Waislamu mnaita Wakristo tu makafiri. Unaona? Na umefanya vizuri kuuliza swali kama hiyo. Na kuuliza ndio kujua. Hebu sikia Biblia inafafanua kafiri ni nani haswa. Yuda 1:4.
Kitabu cha Yuda 1:4. Yuda ndio hiyo.
1:4, sikiza habari.
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri. Sikiza wanaitwaje?
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri,
Sikiza, Biblia inaita watu makafiri. Biblia hiyo inaita watu makafiri katika kitabu cha Yuda, waraka kwa Yuda inaita watu makafiri. Makafiri ni nani?
wabadilio neema ya Mungu wetu kwa ufisadi,
Kumbe mtu yoyote anayebadilisha neema ya Mungu kuwa ufisadi anakuwa ni kafiri. Na ndio unasikia hata mtu anaweza kuwa Muislamu tena anaambiwa amekufuru, ameingia katika ukafiri kwa sababu amebadilisha ukweli ya Mungu. Maadamu mtu atasema labda mimi ni Muislamu alafu akasema Mungu amezaa, ametoka katika toha ya Mwenyezi Mungu, ameingia katika ukafiri kwa sababu anamsingizia Mungu jambo ambalo hakuna. Makafiri tunaambiwa wanabadilisha kweli ya Mungu kuwa ufisadi. Wanafanyaje?
nao humkana yeye aliye peke yake Mola,
Ukiona mtu anayesema kuna Mungu wawili, kuna Mungu watatu, anaingia katika sifa ya kafiri. Biblia inasema, kwa sababu hawa makafiri wanamkana Mungu aliye wa pekee. Ukisikia pekee, maanake hana mtoto wala hana mke wala hana nini. Nanipata vizuri? So kafiri katika Biblia inatuambia ni wale ambao wanaokanusha kuwa Mungu si mmoja wa pekee. Na nielewa vizuri eh? So kafiri mnapolisikia nyinyi mnachukulia ni kwamba Waislamu wanawaita Wakristo makafiri. Hapana. Waislamu tunawaita Wakristo aje? Hatuwaiti makafiri, tunawaita hivi 5:82 Qur'an. Wewe sikiza habari namna inavyoteremka.
5:82 Qur'ani inasema. Angalia hapo hapo. 5:80.
82. Sikiza tunavyowaita Wakristo, tunawaita nani? Sasa makafiri ni wewe unaojitakia kuwa katika ukafiri, kwa sababu wewe unasema Mungu ana mtoto, unasema Mungu ni wawili, Mungu ni watatu, unaingia katika sifa ya ukafiri.
Yaani wao wenyewe tu.
Sikiza sisi tunawahitaji
Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni wale Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu.
ni nani? Na wale asanti.
Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Hey. Ala, kumbe Qur'ani inasema wale wako karibu kwa urafiki na Waislamu ni nani?
Wakristo.
Na ndio unaona wewe ni rafiki yetu, tumetoka kwa msikiti tumekuja tukakaa karibu na wewe kwa sababu Qur'ani imetuambia wewe ni rafiki wa karibu. Umeelewa? So kafiri ni mtu yoyote anayemsingizia Mungu uongo, analeta ukafiri, anafunika haki kwa uongo. Kusema Mungu amezaa, Mungu ana mtoto, unaingia katika sifa ya kafiri. Kusema Mungu ni watatu, unaingia katika sifa ya kafiri. Inafaa useme kul huwallahu ahad, kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake.
So kafiri sio dini, ni mtu
Kafiri ni sifa.
Sifa ya mtu.
Ni kama venye unasikia mtu anaitwa dereva binafsi, kwa sababu ule mtu anaitwa kafiri kwa sababu ana ukafiri ndani yake,
kibinafsi
Maana anapinga amri ya Mungu.
anapinga.
kweli.
Elewa?
Injika swali lingine.
Wengine
Yaani ile maswali unaona haya yananizuia nisiwe Muislamu.
yote.
Alafu sijaelewa wazazi wako walikuwa Waislamu wote wawili au namna gani?
Hapana, Wakristo wote.
Wote walikuwa Wakristo, alafu wakakuita Musa Saddam. Na hujaikaa nao ukawauliza hii jina Musa Saddam ilitokaje? Ilitokuja kujaje?
Hapana, ni mandugu za wazazi wangu wanakaa Kiislamu,
Oh, wanakaa Kiislamu lakini si Waislamu.
si Waislamu.
Oh, ndio wakapendelewa na
So wakapenda hizo majina za Kiislamu.
Oh, sasa nimekupata. So wao walipendezwa tu na majina ya Kiislamu. Sasa swali lingine gani ungependa kuinjika? Injika.
Eh?
Swali yoyote ile ungependa kuuliza, uliza.
Hapana, ile yenye nilikuwa na shida nikidhani nimeipata.
Umeipata.
Kumbe hata Wakristo naweza waambia hii namna venye walikuwa wanajua sio hivyo.
Ndio hivyo. Na ndio unaona tunatoka kwa msikiti kwa sababu watu wengi wamekuwa misconception ya Uislamu, wanachukulia vibaya. Wakati unajua Uislamu pia tumejifungia sana, hatutokei nje kutangaza Uislamu. Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu na ni neema kubwa sana, na ukipata neema Uislamu unafaa kusema alhamdulillah. Lakini Waislamu wengi tumekaa hatutoki nje kuwaeleza watu, so watu wamepata ile porojo porojo, ndio wanazibeba. Wengine wanachukia Uislamu bila kujua. Pata vizuri eh? Kwa mfano wewe unamjua Muhammad.
Namjua Muhammad.
Muhammad wewe unamjuaje?
Mimi namjua kwamba ni jina tu inatumika tofauti, lakini ule Mungu tunaomba ni mmoja, ni jina ziko tofauti kulingana na mimi.
Asante, asante sana. So wewe unavyodhania ni kwamba Waislamu wanatumia Muhammad kama jina ya Mungu?
Kweli.
Hapana. Sasa hapo ndio unakosea. Waislamu hatutumii jina Muhammad kama jina ya Mungu. Mungu tunamuita hivi 17:110 Qur'ani, Suratu Isra. Hebu muonyeshe.
So Muhammad ni nani?
Nitakuonyesha Muhammad ni nani. Wacha nikuonyeshe kwanza Mungu ni nani, alafu Muhammad ni nani. Tofauti sana. Sikiza inasemaje.
Sema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Kwanza kuna Mungu ambaye tunamuomba kwa jina la Allah. Huyo ndio Mungu. Na unasikianga kwa msikiti Allahu Akbar, Allahu Akbar, yani Mungu ni mmoja, Mungu ni mmoja. Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa.
Oh, hivyo ndivyo inamaanisha.
Unaona? Ndio unasikianga msikitini. So kuna Mungu. Muhammad ni nani? 48:29 Qur'an. Sasa Muhammad ni nani?
So Allah ndio Mungu. Muhammad naye ni nani? Sikiza inasemaje?
48:29 Qur'an.
Pole pole tu afahamu katika hizo. Naam, biidhnillah inshallah.
48:29 Qur'an inasema 29 inasema
48:29 Qur'an. Safiri katika hizo nyanja.
Muhammad, angalia hapa, ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad. Ala, kumbe Muhammad si Mungu wala Muhammad si mtoto wa Mungu. Muhammad ni mtume wa nani?
Wa Mungu.
Muhammad ni mtume wa Mungu aliyetumwa wakati wa mwisho na ametumwa kwa ajili ya watu wote.
So Muhammad ni kama Yesu.
Muhammad si kama Yesu. Yesu alitumwa kwa ajili ya kabila 12 za wana wa Israeli, hahusu wa Kenya, lakini Muhammad anahusu watu wote.
Wayahudi.
Tofauti yao iko hapo 21:107 Qur'ani. Hiyo ndio tofauti ya Muhammad na Yesu. Wote ni mitume wa Mungu na wote ni Waislamu. Yesu ni Muislamu ndugu yetu pia, alikuwa akienda msikitini. Muhammad ndugu yetu Muislamu msikitini, lakini kutumwa kwao ndio tofauti. 21:107 Qur'an, muonyeshe hapo ufafanuzi yake.
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kabila yake na taifa lake tu.
Kila mmoja asante.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Unasikia? Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu na akatumwa kwa ajili ya watu wote, lakini Yesu katumwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Yaani Yesu hawahusu Wakamba, hawahusu Wajaluo, hawahusu Wazungu, hawahusu nani. Yaani yeye hakutumwa kwa ajili wa Afrika wala hakutumwa kwa ajili ya resi ingine, alitumwa specific kwa ajili ya resi ya Banu Israeli. Nielewa?
Nakuelewa kabisa.
Swali lingine njika.
Swali lingine ni nikipenda mtoto Muislamu, mwanamke Muislamu na mimi si Muislamu, naweza muoa?
Sasa hapo nami nakuuliza swali, mtafungishwa ndoa na nani?
Sijui.
Si unaona sasa? Because sasa ndoa lazima kuwe na mwenye wana wafungisha ile ndoa. Unanipata vizuri eh? So haiwezekani. Qur'ani 2:121. Qur'ani 2:221. Haiwezekani. Na kuna kosa watu wanafanya. Kosa moja, usiwahi kusilimu kwa ajili ya kuoa. Sawa? Wala msichana hafai kusilimu juu ya kuolewa. Hii ndio tatizo tunaipata mitaani. Unapata msichana anakuambia nilikuwa Muislamu, saa hii mimi ni Mkristo. Ukimuuliza sababu ni gani, anakuambia ati niliposilimu mume wangu alisema ataoa mke mwingine. Unaona, so yeye alikuwa amesilimu ili aolewe, lakini hakusilimu kwa ajili ya Mungu akasoma Uislamu unasemaje? Na nielewa vizuri. Na bwana mwingine naye anakuambia mimi nilikuwa Muislamu, namuuliza mbona ulitoka katika Uislamu? Ule msichana nilikuwa nimependa, nimeoa, tuliachana. So alikuwa ameingia katika Uislamu lengo na makusudi kuoa. So na lengo lako ikiwa ni kuoa, mnaweza enda mkakosana na ule binti, kwa sababu watu hukosana. Si watu wanaachananga. Sasa mkiachana itabidi urudi katika Ukristo wako. So ni makosa kusilimu kwa ajili ya kisababu fulani. Silimu kwa ajili ya Mungu. Usisilimu kwa ajili ya kuoa au kuolewa au kwa sababu umeambiwa utapewa kazi ndio usilimu. Hapana, wewe silimu kwa ajili ya Allah, ilaha illa Allah. Sikiza inasemaje Qur'an.
Wala msioe wanawake washirikina mpaka waamini, na mjakazi mwenye kuamini ni bora kuliko muungwana mshirikina, hata ingawa akakupendezeni.
Asante. Asante.
Wala msiwaoze wanaume washirikina wanawake wa Kiislamu.
Unasikia imekatazwa. Unaona? So ni wewe usilimu kwa ajili ya Mungu, alafu sasa utapata binti mtaoana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na ndio unaambiwa hata kupendana, mnapendana kwa ajili ya Mungu na mnaachana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Unapata vizuri eh? Hii ndio inakuwa na baraka. So haiwezekani hiyo. Kama watu watafanya itakuwa ni come to come, wanasemanga come stay to stay, sijui wa, unaona eh? Ambao itakuwa haina baraka ndani yake.
Kweli kabisa.
Una swali lingine ungetaka kuinjika?
Hapana,
Hauna. Amina, swali moja hivi, kinachokuzuia wewe kama binafsi kuwe Muislamu, unaona inaweza kuwa nini? Yaani the obstacle ambao unaona hii ndio inaweza nifanya mimi nisiwe Muislamu ni gani wewe ukiona?
hakuna jambo, kwa sababu ile siku nimeambia ndugu yangu hapa, niliangalia Quran, ile kitu niliona inafunza na Biblia haina tofauti.
Naam. Naam. Naam.
So unaweza ukawa Muislamu.
Naweza nikawa.
Sasa siku gani unaona utakuwa Muislamu? Unajua kuwa Muislamu ni kwa hiari yako, ulazimishwi na yeyote. That's why mtu anatakikana achuzi kuwa Muislamu kwa kupenda kwake, si kwa kulazimishwa. Kitu ya kulazimishwa kesho yake utatoka, lakini kitu ya mahaba umeipenda wewe mwenyewe, basi utakaa katika ile jambo kwa sababu ulilipenda wewe mwenyewe. Unaona? Na ndio hata katika kuoa unaambiwa oeni wale mnaowapenda, kwa sababu kitu ulichokipenda kidogo ukiona kinaenda hivi utajaribu kidogo kukirudisha.
Hawezi kidhuru.
Unaona sasa eh? Hii so kupenda ni kuzuri zaidi. Sasa sikiza Qur'ani inasemaje? Qur'ani 2:138. Ingia hizo nyanya.
138 inasema naye baba inasema hivi, angalieni saa
Qur'ani 2:138. Qur'ani 2:130 Qur'ani Suratul Bakara ndio 2:138.
138 au 238. Bado niko naye. Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu
Sikiza Uislamu. Kwanza Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu.
alilotupamba.
Tena Mungu ndiye ametupamba katika Uislamu. Allahu Akbar. Sikiza habari.
Kuweni na nyinyi Waislamu.
Sasa Mungu anatuambia kuweni na nyinyi Waislamu, na ndio unaona mimi kwa bahati na kudura ya Mwenyezi Mungu kudecorate, yani Mungu ndiye amedecorate Uislamu.
Pamba ni kudecorate.
Yeah. Yani Mungu amedecorate Uislamu, ameutengeneza, na ndio unaona Uislamu hauna mapungufu. Waislamu ndio wako na mapungufu. Nanipata eh? Because utapatana na Muislamu labda anavuta bangi, utapatana na Muislamu labda anakunywa pombe, unanipata vizuri? Lakini Uislamu uko perfect, umekataza. Unanipata vizuri eh? So wale ambao wanafanya hivyo wanafaa watubu, warudi kwa Mungu. Nanipata vizuri? So because wao ni wanadamu, wanaweza wakateleza, lakini Uislamu uko perfect. Uislamu hauna makosa. Yaani Uislamu ni clean, lakini Muislamu anaweza akateleza. Na nielewa vizuri eh? So usije ukapatana na Muislamu huko anafanya vitimbi ukasema ah, huu ndio Uislamu. Hapana, ni makosa. Uislamu ukitaka kujaji, jaji na Qur'an. Yaani Qur'an inasemaje? So Muislamu tunaangalia na Qur'an. Na nielewa vizuri eh? So huwezi jaji mtu na huku utapata mwingine anatia watu mimba huku, alafu kasema ah, Uislamu unaona venye uko vibaya. Hapana, si Uislamu huo. Huo ni Muislamu, na Muislamu ni mtu anaweza teleza, lakini Uislamu uko perfect kabisa. The only religion ambayo iko perfect ni Uislamu. Tena Mungu anasemaje? 5:3 Quran. Ni dini ambayo Mungu kaikamilisha, haina dosari hata ndogo. Uislamu inasemaje Quran?
5 aya 3 inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
5:3 inasema hivi, leo
Leo
nimekukamilishieni dini yenu
Yaani Mungu amekamilisha Uislamu, hakuna kitu kimebakishwa katika Uislamu, yote imekamilika. Malizia.
na kutimizieni neema yangu
Tena Mungu ametimiza neema yake.
na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Na Mungu ametupendelea Uislamu uwe dini yetu. Yaani Mungu anatupendelea yale mazuri, Uislamu uwe dini yetu. Na Uislamu hakuna dhiki. Leo mtu akifariki ni Muislamu, bai jioni anaenda anastiriwa, anazikwa. Watu wengine wanasema ah, nyinyi mnaharakisha mnazika mtu hivi. Hapana, ni stara nzuri, ati kutupa au tupi, ni stara nzuri. Mtu akifariki anafaa kustiriwe, azikwe, na ndio stara nzuri, sio kumweka kwa mochari, anapinduliwa, anakatwa, sijui afanywe nini, anakatwa huku, anawekwa dawa, sijui anawekwa zingine mdomo, anafanywa vitimbi mochari. Mochari kuna mambo mingi Sheikh, unapata ndio unaona kuna visu na shoka ziko kule mochari, zina kazi zinafanyia wale maiti. Lakini Mungu anakustiri hata ukifariki, anasema huyu kaka afungwe na sanda aende awekwe katika mchanga, kwa sababu tumetoka kwa mchanga na tunarudi kwa huo mchanga. Yaani stara nzuri Mungu ametuwekea, lakini watu wanajiwekea dhiki. Unapata? Leo mtu anakununulia suti wakati umekufa. Suti itakusaidia nini ukikufa?
Hakuna.
Si afadhali saa hii ukiwa hai akuletee?
Kweli.
Unaona? So vitu vingine watu wanafanya ni dhiki ambao havina maana. So Uislamu is the perfect katika kila jambo. Na nielewa vizuri? Na Uislamu ndio dini yako, ndio dini ya watu wote. Na sisi kuwa Waislamu, kama mimi kuwa Muislamu ni Mungu, hidayah ya Mwenyezi Mungu. Sisi ni katika wale waja Mwenyezi Mungu aliyowahurumia akatupa neema ya Uislamu. Unaona? Kuwa Muislamu si ati kitu ya kawaida, ni neema Mungu amekuneemesha. Because kuna watu wakubwa lakini wanakufa hali ya kuwa hawajamjua Mungu wala hawajamwabudu Mungu. Unanipata vizuri eh?
Kuna swali lingine ya ziada?
Aha. Sasa dunia mzima ikiangalia kwa mitandao, Waislamu wanataka kila mtu dunia mzima akuwe Muislamu. Kwa nini?
Kwa nini Waislamu wanataka kila mtu akuwe Muislamu? 30 30 Qur'an. Yaani Waislamu dunia nzima ukienda wanakuambia uwe Muislamu. Mbona wanataka watu wote wawe Waislamu? Suratu Rum 30 30 Qur'an. Ni kwa sababu ya hiyo ndio tunawataka wanadamu wawe Waislamu.
Waislamu Mungu amesema, sio sisi tumesema.
30 30 Qur'an. Sikiza vizuri kakangu.
Mungu amesema. 30 aya 30 inasema hii hapa.
Na umuonyeshe vizuri.
Ukisikia 30 ndio hii inaitwa Rum, na sura aya 30 ndio hii.
Suratu Rum. Na.
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu.
Asante. Asante.
Yaani dini hii ya Kiislamu inafikiana barabara na umbo la binadamu. Hakuna mabadiliko katika maumbile wa viumbe vya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio dini iliyo ya haki, lakini watu wengi hawajui.
Mungu anatuambia Uislamu ndio umbile ambayo Mwenyezi Mungu amewaumbia watu, lakini watu wengi hawajui.
Hawajui.
That's why unaona tunawakumbusha ndio mrudi katika Uislamu. Wewe ulikuwa ni Muislamu, tunakwambia rudi katika Uislamu, ndio umbile ambao Mwenyezi Mungu amewaumbia watu. Mungu amewaumbia watu dini ya Uislamu. Sasa kazi yetu ni kukuambia rudi katika Uislamu, ndio dini yako. Ndio unaona tunataka watu wote wakuwa Waislamu, kwa sababu tunawarudisha katika umbile ambao Mungu aliwaumba.
Kweli kabisa.
Naelewa? So karibu sana katika Uislamu wakati wowote, wakati utakuwa uko tayari, nafasi iko, ukiwa ni saa inakuwa Muislamu, hakuna gharama, ni kusema kwa roho yako unakubali, kwa roho yako unakubali Mungu ni mmoja na unakubali Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu, unakuwa Muislamu. Hiyo mengine ni sala, kwa sababu hauwezi kuswali kama wewe si Muislamu, itakuwa ni mazoezi unafanya. Ndio unaona kuna nguzo zimewekwa, ya kwanza ndio utekeleze, ya pili ni shahada. So kitu inayotakikana ni shahada ya kwanza, alafu tuingie kuswali, tuingie kufunga saumu, tuingie zaka, alafu ingie kuhiji katika hija ukiwa na uwezo. Hizo zote hauwezi kufanya kama wewe si Muislamu, lakini ukifanya kama wewe si Muislamu itakuwa tu ni mazoezi unafanya. Hata kufunga, ukifunga saumu na wewe si Muislamu itakuwa ni bora katika mwili wako, lakini ni mazoezi unafanya, haupati thawabu. Lakini ukiwa Muislamu unapata thawabu. Unanipata vizuri eh? Ndio uzuri ya Uislamu. So karibu sana. Una ingine imebaki?
Hapana.
Asante sana, karibu sana.
Mtu anaweza swali kama yeye si Muislamu.
Mtu hawezi kuswali kama yeye si Muislamu, itakuwa ni mazoezi anafanya. Kwa sababu lazima utoe shahada ndio uweze kusali, ndio uandikiwe thawabu. Alafu ukitoa shahada ndio inakuwa sala ni wajibu kwako. Unanipata vizuri? Kama wewe si Muislamu, swala si wajibu kwako. Lakini ukitoa shahada tu inakuwa ni wajibu kuswali, ni wajibu kufunga, ni wajibu kutoa zaka kama uko na ukikosa kutoa unapata dhambi, na ukikosa kuswali unapata dhambi, kwa sababu imekuwa ni wajibu kwako. Kwa sababu ya nini? Ulitoa shahada, sheria imeingia. Lakini kabla hujatoa shahada, wewe uko hivyo hivyo tu, kwa sababu uko katika giza. Nanipata vizuri eh? So karibu sana katika Uislamu. Sawa, asante sana.
Nashukuru sana.
Aya, mimi wananiita Salim.
Yeah.
Wewe wanakuita nani?
Naitwa Boniface.
Boniface. Auliza hiyo swali ulikuwa unataka kuuliza.
Swali ninauliza ni hili, hii miaka yetu sisi vile tuko namna hii,
Naam.
tutafika miaka yenyu?
Miaka ni hesabu ya Mungu. Nauliza swali nzuri sana. Miaka ni hesabu ya Mungu. Kuna mtoto anazaliwa wa siku moja na anafariki. Sawa? Kuna mtoto hata hakuzaliwa anafariki akiwa kwa tumbo. Inabidi ikatwe ndio atolewe yule mtoto asafariki katika tumbo. Maisha ya mwanadamu, miaka atakayoishi duniani, anayejua ni Mwenyezi Mungu. Hakuna hata malaika hawajui miaka ya mwanadamu kuishi duniani. Anayejua ni siri na Mungu ndiye anajua huyu atakufia wapi, atakufa na miaka ngapi, anayejua ni Mwenyezi Mungu. So hiyo ni mambo ya Mungu. Ni sawasawa uniulize nitakufa lini, anayejua ni Mungu. Unaweza kufa leo, unaweza kufa kesho, unaweza kufa miaka 100 itakayokuja, anayejua ni Mungu. Kwa sababu hizo ni hesabu za Mungu ndiye anajua. Na sio lazima uwe mgonjwa ndio ukufe. Kuna watu wagonjwa na wamekaa 50 years wakiwa wagonjwa, na kuna mtu ako na afya zake anakohoa tu na anaondoka. So hiyo ni siri ya Mungu.
Number 2. Siri ngapi tunafaa kuwa nayo tuishi sana ama tusilose hope katika maisha?
Yaani mambo ambayo swali la msingi ni kurus hope. Tunaambiwa kwanza usikate tamaa. Qur'ani 39:53. Usiwahi kata tamaa. Kukata tamaa ndio kurus hope. We ni kijana mdogo. Sasa ufai kukata tamaa ati leo unaona sina uwezo, sina nini. Yaani unaona ni kama maisha yako yameisha. Hapana, ni makosa mno. Kesho yako inaweza kuwa ni bora zaidi. So usiwahi kata tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Hata kama umefanya madhambi gunia ngapi, usikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Sikiza Mungu anakuambiaje.
Sema, enyi waja wangu, enyi waja wangu mliojidhulumu nafsi zenu, msikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu.
Usiruse hope, usikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu.
Bila shaka Mwenyezi Mungu husamehe dhambi zote. Hakika yeye ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu.
Teremka.
Na rejeeni kwa Mola wenu na mnyenyekee kwake kabla ya kukujieni adhabu, kisha mtanusuriwa.
Unaambiwa usikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. So kama umefanya madhambi unaona ati haiwezi kusamehewa, rejea kwa Mungu, anakusamehe. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kurehemu. Kwanza wewe ukisilimu tu useme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah, Mungu anakusamehe madhambi yote uliyofanya, kwa sababu ulifanya katika ujahilia, hauko unajua. Kitabu yako inakuwa mpya katika Uislamu, unaanza new kuandikiwa mambo yako. So nafasi iko, usiwahi kata tamaa. Hata kama wewe ni mlevi, unaanza kuacha hiyo ulevi na unakuwa a good person. Hata kama unavuta bangi, unaanza kuacha hiyo mambo ya kuvuta bangi. Usikate tamaa ati uone mimi ni hopeless, wacha tu nikae hivyo nikufe. Hapana, that's wrong. Hiyo ni makosa. Badilika. Na Mungu habadilishi watu mpaka wajibadilishe wenyewe, mpaka wewe uchukue hiyo hatua ya kusema nitaachana na pombe, nitaachana na hii, nitaachana na hii. Mungu naye anakufanyia wepesi, inakuwa ni wepesi kwako, unaweza kuiacha na kutoka katika hiyo jambo. So wewe ni kijana mzuri ukienda kumsujudia Allah ndani ya msikiti. Na swali lingine?
Asante. Swali la tatu na la mwisho.
Naam.
Ukiwa na hasira katika kila jambo unapaswa kufanya nini?
Ukiwa na hasira unaambiwa kwanza wewe si Muislamu, lakini Waislamu wanaambiwa ukiwa na hasira inafaa utawadhe. Unanipata? Unatawadha kisha kwanza unakaa chini ukipata hasira, unanipata vizuri eh? Alafu ikikaa swali rakaa mbili, hiyo hasira yote inaondoka. Usikae na hasira. Hasira pia ni maradhi, yatakusumbua katika mwili. Usikae na hasira saa yote. Tabasamu. Hii ardhi tunaipitia, wangapi walikuwa katika hii ardhi wakaondoka? Wangapi walikuwa wanamiliki vitu vikubwa? Leo hii barabara tunapita, kuna makaburi ya watu wa labda wamezikwa hapa. Una habari? Walikuwa katika jadi zilizopita. Hii dunia zote tunapita, leo tuko, kesho hatuko. Wangapi walikuwa ni viongozi hapa Kenya, leo wako makaburini? Hawako. Na sisi pia miaka ijayo tutakuwa tumeondoka hii dunia. So dunia sio kitu ya kuwa na proud sana nayo, hapana. Atuone sasa mimi ndio king, ndio kila kitu, hapana. Hii dunia ni ya muda mchache, kisha unaondoka. Ile kitu unafaa kuwa proud nayo ni kumcha Mungu, kuabudu Mungu. Na ndio unaona katika Uislamu hatuangalii rangi ya mtu, hatuangalii pesa ya mtu, hatuangalii cheo cha mtu, tunaangalia nini? Na Mungu anasema anaangalia nini? 49:13 Qur'ani. Sikiza, Mungu anasema anaangalia nini? Mungu haangalii hizo vitu ati wewe ni mkubwa, wewe ni mdosi, hapana. Kile Mungu anataka ni hii Qur'ani 49:13. Sikiza habari
13 inasema, 49:13 inasema, enyi watu, kwa
13 Qur'an. Enyi watu, angalia, na Qur'ani ina address watu wote, mpaka Mkristo amewekwa hapo ndani. Enyi watu,
hakika tumekuumbeni nyote kwa yule mwanamume mmoja Adamu na yule yule mwanamke mmoja Hawa, na tumekufanyieni mataifa na makabila mbalimbali ili mjuane tu,
Yaani wewe kabila uliozaliwa haukuandika barua ndio uzaliwe hiyo kabila, ni Mungu alijalia, na hiyo familia uliyojipata ni Mungu alijalia. So hufai kumdharau mtu mwingine. Malizia.
basi sio ukajeliana.
Asante.
Hakika aheshimiwaye sana miongoni mwenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule amchaye Mungu zaidi katika nyinyi.
Yule ambaye anapata heshima mbele ya Mungu Ni yule ambaye ni mcha Mungu. Na anayejua mcha Mungu ni nani? Ni Mungu mwenyewe ndiye anajua. Anajua huyu ananiabudu kiukweli kisawasawa. Unanipata vizuri? Lakini si tumekatazwa hata kukejeli watu, kwa sababu wewe hukuandika barua uzaliwe kwa hiyo kabila uliozaliwa. Aliyesababisha ni Mungu, na Mungu ana visababu vyake. Hata familia uliozaliwa, Mungu ana sababu yake, mbona uzaliwe katika hiyo familia. Mungu anajua. Na hata kwa ile mamako na babako, labda wewe ni namba 1 ama namba 2 ama namba 3, Mungu anajua ni kwa sababu gani. Na ndio unaambiwa unapata dhambi ukikata kizazi. Kukata kizazi ni pale unapochukia familia yako, unajitenga na familia yako, unapata dhambi kwa Mungu. Inafaa familia yako, kwa sababu Mungu amejalia umezaliwa pale, hata ukiwa Muislamu wewe wasaidie kwa ile uwezo utaweza, lakini mambo wakikwambia uabudu Mungu mwingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu, hiyo ndio utakataa. Lakini mambo ingine unashikiliana nao, mambo ambayo unajua ni ya kheri na nini, unawasaidia. Na nipata vizuri So karibu sana katika Uislamu.
Swali lingine.
Asante.
Another question.
Umemaliza?
Don't have another question.
Asante, karibu sana. Ustadhi nawe?
Hayo maneno umeonaje?
Haya, ustadhi wangu, salamu alaikum. Nikusalimie basi. Salamu alaikum. Karibia tu hapa mzee wangu. Mimi wananiita Salim. Karibia tu hapa. Karibia tu hapa. Mimi wananiita Salim. Wewe?
Naitwa Matthew.
Matthew. Muislamu Mkristo. Haya, wewe sasa pumzika pale.
Sasa
Muislamu au Mkristo?
Mimi Mkristo.
mbiore mbiore huko na wenzako.
Mkristo. Asante sana. Unasema huna swali ya kuwauliza Waislamu.
Haya, hapana.
Mimi na swali moja nataka kujua. Kuna kitu naona hapa tunaelekea, watu wanasema inaitwa Krismasi. Hii Krismasi nini? Manake tuko hapa kwa mosque, nasikia watu wanasema kuna Krismasi nakuja. Krismasi nini? Unaweza waelezea watu ukaelezea what is Christmas?
Krismasi kuna changamoto manake maelezo yake haieleweki vizuri, manake Krismasi ni Krismasi, lakini ukisoma katika maandiko matakatifu ni katika mfalme mmoja alipotolewa katika gerezani.
Oh, so usajua Krismasi ni mtu alitolewa kutoka gerezani, sio kuzaliwa kwa Yesu.
Sio kusaliwa kwa Yesu, hapana.
Asante. So kuanzia sasa hii mwaka usherekei Krismasi kwa sababu utakuwa ukisherekea mtu kuachiliwa gerezani.
Hata sherehe hiyo ni sherehe ya kawaida normally.
Sio normal kwa sababu hufai kusherekea kitu ambacho hakina faida kwako. Kwa mfano, wewe uko Kenya na unasherekea Zambia kupewa independent, inakuhusu na nini Zambia?
Nakuhusu nini?
Sasa huyu ni mtu alitolewa gerezani, inakuhusu nini na wewe uko Kenya? Mtu ametolewa gerezani huko, alikuwa ni mfalme, ametolewa gerezani 52:31 kitabu cha Yeremia.
Na wewe sio mtu wake.
Na wewe sio mtu wake. Si tunasherekea tarehe 12. Unaona hii inakuja Disemba tarehe 12 tunasherekea kitu tunaitanga Madaraka Day. Madaraka Day. Madaraka Day iko na maana yake Kenya. Unanipata? Jamhuri Day ni Jamhuri Day. Tunasherekea iko na maana yake Kenya, utaambiwa ilitokea hivi, Wakenya wakapata hivi, unaona? So ina maana. Lakini hii ni mtu ako mbali aliachiliwa. 52:31 Yeremia.
52:31 kitabu ni cha Yeremia inasema, hata ikawa mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12
Inasemaje? Asante. Tena ilikuwa mwezi wa 12, ni Disemba. Sikia siku gani?
siku ya 25 ya mwezi,
Siku ya 25th ndio nasikia watu wanapiga nduru, ati kakenge kamezaliwa katoto. Nani hakuna, ni mtu aliachiliwa gerezani. Sikiza.
Evili Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, akaminua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
Hey. Hey. Akafanyaje? So 25th December ni mtu aliachiliwa kutoka gerezani, si kuzaliwa kwa Yesu. Lakini Wakristo wamekaa katika denial, wamekaa katika kuhadaiwa, wakaambiwa ni Yesu aliyezaliwa, wakati there is no any record katika Biblia. Wala wanafunzi wa Yesu 12 hawakusherekea kuzaliwa kwa Yesu. Hata Paulo alipokuja hajasherekea kuzaliwa kwa Yesu. So if something was cooked somewhere, alafu Wakristo wakapatiwa, because the people ambao wanaweza pokea jambo haraka na wafuate ni Wakristo. Waislamu ukiwaletea jambo wanakuuliza, hii jambo mtume kafanya? Na je, imeandikwa kitabu gani? Kwa sababu mambo ya dini ni mambo sensitive. Na nielewe?
Naelewa.
Na wewe unaendanga kanisani?
Huyu ni msabato.
Mie naendaga kanisani.
Unaendanga kanisani. Na katika kuenenda kwenu kanisani, mnaelezwa pia Yesu alikuwa akienda kanisani au alikuwa akienda wapi?
Na je, kama alikuwa akienda kanisani, Yesu alishiriki katika kanisa gani? Tuko sahi na PAG, tuko na PEFA, tuko na Catholic, tuko na nini, tuko na Legio Maria, tuko na mambo mengi.
Lino Legio Maria lino
Sasa haswa yeye pia alishiriki gani? Kwa sababu sisi huwa tunafunzwa, kwa mfano sisi tunafunzwa Muhammad alishiriki katika msikiti wa Maka, na msikiti wa Maka huko mpaka leo. Na kisha alipohamia akaenda Madina, akajenga msikiti wa Madina, na msikiti wa Madina uko mpaka leo.
iko inaonekana.
So ni kitu historical iko. Na tunaambiwa hapa ndio Muhammad alikuwa akikuja na anafanya ibada. Sasa nyie wakati mnazungumziwa kuhusu Yesu, mnazungumziwa je, alikuwa akienda kanisa gani na iko nchi gani na inaitwaje?
Yesu hakuwa na kanisa.
Oh, wakati wa Yesu hakukuwa na kanisa.
Yako imetoka wapi?
Sasa kama Yesu hakuwa na kanisa, na Yesu anasema pando asilolipanda babangu wa mbinguni litang'olewa.
Tang'olewa.
Sasa ilikuwaje nyinyi mkapanda kanisa?
Mkaleta kanisa.
Sasa tutauliza watume wale waliotangulia.
Asante sana. Asante, wacha tumuulize Yesu.
Tunauliza
Wewe Yesu ulihudhuria kanisani au msikitini? 4:14 kitabu cha Luka, tumsaidie kaka yetu hapa.
mambo ni Luka inasema 4:14 inasema hivi. Kitabu ni cha Luka. Unaona polepole tu babu.
4:14. Tuwasaidie tu.
Biblia tuko nayo hapa, Qur'ani iko.
Kwanza leo najua ameenda kanisani na akatoa sadaka pia. Huko nakuja kwa sadaka.
Huyu alienda jana.
Oh, ni msabato eh?
Huyu ni alienda jana. Ai, ukisikia mtu anakuambia je, mtu ametoka jela.
Oh, sikiza hizo habari.
Tunaanzia 14 moja kwa moja. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando, na alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolilewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Kumbe Yesu ilipofika Sabato alikuwa anaingia kwa sinagogi.
Masinagogi
Sinagogi ni nini?
ni kanisa,
Ni kanisa. Angalia walioandika Biblia wanasema sinagogi nini? Muonyeshe hapo tu. Wanatuambia sinagogi nini?
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Allah, kumbe Yesu alikuwa ni Muislamu akielekea msikitini, lakini nyinyi kwa sababu mnampinga Yesu mkatengeneza makani.
makanisa
Na leo mkiona Muislamu mnasema Muislamu ni mpinga Kristo, wakati nyinyi ndio wapinga Kristo. Kwa sababu Yesu alienda msikitini, na Yesu anasema jitieni nira yangu mujifunze kwangu. So sisi Waislamu tulipojifunza kwa Yesu tukaenda msikitini. Nyinyi mlipompinga Yesu mkaenda kanisa.
kanisani.
Unaona sasa. Sasa kinachokuzuia uunge Yesu mkono ukuje msikitini nini?
Pinga Yesu pata Yesu msikitini ba.
Nafasi iko, mfuate Yesu msikitini.
Msikiti iko hapo karibu yako.
Sawa.
Na Yesu yuko hapa.
Asante.
Tofauti ni kati ya Mtume Muhammad na Yesu. Hapo ndio itilafu iko.
Asante.
Oh, hiyo yote tunamaliza.
Itilafu.
Yesu alikuwa ni Muislamu, Muhammad alikuwa ni Muislamu, hakuna hitilafu yoyote. Yesu alitumwa kwa kabila 12, hawahusu wa Afrika, lakini Muhammad katumwa kwa watu wote. Napata vizuri eh? Asante sana.
Hakufikia usijali.
Hiyo swali nataka ulete hapa.
Kaa naye.
Dakika moja. Dakika moja nimalizane na mzee wangu nichukue hiyo swali yako. Umeelewa? Sasa ni nyinyi wote ni Waislamu.
Yesu Muislamu, Muhammad Muislamu, Musa Muislamu.
So hawana tofauti. Wewe ndio umeleta utofauti ukaenda kwa Ukristo ukahama katika Uislamu. Na kazi yetu sisi Waislamu tunazunguka tukiwaambia watu rudini katika Uislamu, dini ya Musa, dini ya Muhammad, dini ya Yesu.
Yaani mmeacha dini yenu.
Yaani nyinyi mmeacha dini yenu ya Uislamu ukakimbizana katika Ukristo ambao haimo.
Mkimbizana mambo mengine.
Sawa eh? Sasa karibu katika Uislamu. Na tena katika Uislamu hakuna membership card, unaingia msikiti wowote unaopata. Ndio huwezi kupita hapa msikitini ukaona picha ya shekhe na bibi yake, lakini kanisa zingine ukipita unapata picha ya pasta na mke wake.
Wewe.
Si unaipatanga? Alafu swali lingine mimi najiuliza, na hii nataka unieleze kwa sababu wewe unaenda kanisani. Mimi naonanga watu wakienda kanisa nasikia pepo toka in the name of Jesus, lakini wote ambao ni maskini ndio huwa wanaanguka. Nimesaiona rais na waziri na maminista wakienda kanisani.
Minister magavana wanaenda.
Wewe usaiona minister yote akianguka kwa sababu ya pepo? Kwani hii pepo inachukuanga tu maskini, matajiri hakunanga pepo?
Wako na mapepo.
Unajua you must use your brain also. Mimi sijaiona mtu ati ameanguka ametoka Runda, anatembea na V8.
Watu wakianguka unasikia anaulizwa umetoka wapi?
Mathare
Nimetoka Mathare. Umetoka wapi? Nimetoka Sinai, nimetoka Buruburu. Lakini siwezi mtu ati umetoka wapi? Ati nimetoka Runda. Siwezi ona. Na kama kuna mtu ameona matajiri wakianguka kwa sababu ya pepo aniambie. Kwani hii pepo inaangalianga tu maskini? You know, haufai kuwa tu illiterate ati unafuata kitu. Unafaa kujiuliza swali. Mimi sijaona. Ati usikie receive kwa kanisa uone mawaziri walikuwa pale wote wameanguka. Mimi sijaiona. Na rais tunawaonanga wakienda kwa kanisa sijaiona wakianguka. Kwani hii pepo tu inachagua tu hawa maskini? Surely. Hata nyinyi jiulizange hiyo swali. Ya karibu sasa mzee wangu.
Fikiria. Karibu sana. Karibu sana. Kama una swali lingine.
Wacha nimalizane na huyu mzee. Utauliza tu. Unajua lazima watu watumie brain. Sio ukue kama ule mtu alikuwa pale Shakahola anaambia watu ati wafunge mpaka wakufe wakamuone Yesu.
Fungua akili, fungua akili. Waone Yesu
Swali najiuliza, wale waliokuwa wanajifunga ndio wakufe wakaone Yesu, pia akili yao sio nzuri.
haifanyi kazi.
Kwa nini wangeambia pia huyo mchungaji ajifunge na yeye akufe, awatangulie wakaone Yesu pamoja?
Afunge kwanza yeye mwenyewe.
Kwani yeye hakuwa anataka kuona Yesu? You must use your brain. Mimi wananiita Salim.
Mm. Mimi wananiita Fred.
Hiyo maswali eh?
Fred, asante.
Tafakari ya babu.
Sasa mimi nauliza swali niko nayo na kuna jamaa tulikuwa nayo ni kwa mtoto wangu yangu
Fred, swali gani uko naye? Mtoto ya niko yako.
alikuwa Muislamu. Sasa
Mtoto ya niko yako alikuwa ni Muislamu.
kuna swali alikuwa anasema ati wanasema Biblia inasema wakati Yesu alikuwa anabatizwa kulikuwa na Roho Mtakatifu alikuja akasema huyu ni mwanangu, sijui nini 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 kwa Biblia, lakini inasemekana kwa Biblia hakuna kitu kama hicho.
Iko katika Mathayo 3:16 utaipata.
Iko iko.
Wakati alikwisha kubatizwa kutoka majini, Roho wa Mungu akashuka kama hua. Lakini hii ni story inaitwa fabrication, ilifanywa na akina Mathayo.
Story ya watu.
That's why mpaka leo huwezi jua Mathayo ni mtoto wa nani. Kwa mfano hapa Afrika tulikuwa ili tujuane, unasikia huyu anaitwa kwa mfano ukitoka hapa kwetu Mount Kenya unaitwa Ngugi Wanyoike. Unajua Ngugi ndio huyu, Wanyoike ni babake. So mtu alikuwa anaitanishwa na surname. Lakini katika Biblia unapata Mathayo. Mathayo wa nani?
Mtoto wa nane Mathayo.
Ni mtoto wa nani? That's where they walianza kuficha ile ukweli.
Huyu Luka ni mtoto wa nane. Huyu Yohana ni mtoto wa nane.
Luka ni mtoto wa nani?
Marko ni mtoto wa nane.
Yani nani baba ya hawa watu ili uwagundue uwachunguze. Unampata vizuri eh? Pili, Mungu hana mtoto. Mungu ana viumbe. So vitu vyote viliumbwa na Mungu. Hiyo ndio stand ya Uislamu. Yesu ni kiumbe cha Mungu, Muhammad kiumbe cha Mungu, Ibrahimu kiumbe cha Mungu. Mungu hakuzaa. Tunasema lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Sasa Mungu akizaa na mimi leo nizae, sitakuwa tunafanya competition na Mungu?
Bwana.
Na ndio unaona binadamu hawezi kuumba kwa sababu uumbaji ni ya Mungu na anaumba apendavyo. Binadamu hawezi kuumba hata umbu. Leo makampuni wanatoa vitu ya kupuliza umbu ndio umbu ishe, lakini umbu haishi, inaendelea kwa sababu ni kiumbe cha Mungu.
Nasema hivi kwenu sasa Waislamu wana kwa Quran iko hii maneno ya ati malaika ilionekana wakati Yesu alikuwa anabatizwa.
Hakuna vitu kama hiyo, wala Yesu hakuwahi batizwa.
Kubatizwa.
Huyo jamaa alikuwa ananiambia
Unaona?
Na Yesu hakuwahi kubatizwa.
hakuna kitu kama hiyo, ati iko kwenye Biblia.
Hakuna katika Qur'ani, hakuna hiyo, hakuna katika Qur'ani.
Biblia imepinga hiyo. Kuna verse zingine inasema hakuna kitu kama hiyo.
Ni kweli kabisa. Yaani Uislamu hakuna kubatizwa. Uislamu ni kutamka maneno, unakubali kuna Mungu mmoja na unakubali manabii wa Mungu na kuwa Muislamu. Hakuna uzito ya kuwekelewa. Na katika Uislamu hata ukifariki, hakuna mambo ya kuweka ati michango huku barabarani ati watu wanachanga ati kwa ajili ya mazishi. Kwani mazishi inachukua nini? Mtu anakuja anachanga 50 alafu anakula 100. Ni hasara analeta kwa hiyo boma.
Wala ni hasara sana.
Unaona? So sisi mtu akifa anafungwa na kitambaa inaitwa sanda, anazikwa. Very simple. Kwa sababu binadamu akifa mwisho atazikwa. Hata mkiweka sanduku ya 500,000 mwisho mtazika. Hata mkiweka ya milioni 20 mwisho mtazika.
Mtazika.
So hiyo yote ni gharama mnajiwekea bure. So we do mambo kwa wepesi. Yaani Uislamu ndio dini yako mzee wangu. Na angalia leo ukisilimu unasamehewa madhambi yako yote uliyokuwa nayo. 626 Qur'ani kwanza. Muonyeshe. Mzee wangu kuwa tena wewe uko na experience, unajua kumbe mtoto wa ndugu yako ni Muislamu. So unajua Uislamu kidogo, sio kitu ati mgeni hivi. Mtoto wa ndugu yako Muislamu.
626 Qur'ani inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Inasemaje?
626.
26.
Na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu,
ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
yani Uislamu ndio njia ya Mungu iliyonyooka, haina kona kona, ni straight way Uislamu.
Na wacha niulize kitu.
Uliza.
Kwani hii Biblia na Islamu na Quran kuna pahali ni kitu moja ama iko tofauti?
Iko tofauti kabisa. Qur'ani ni kitabu alichopatiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini Biblia inatokana na neno Biblos, maanake mkusanyiko wa vitabu. Unanipata vizuri? Ilikaliwa chini ikakusanywa, lakini Qur'ani ni kitabu alichopewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama Taurati ilipewa Nabii Musa alayhi salam, Injili akapewa Nabii Isa ibn Maryam, na Zaburi akapewa Bwana Daud alayhi salam. Lakini Biblia wanasema ni Biblos, maanake mkusanyiko wa vitabu. Watu walikaa chini, huyu akaleta hizi, huyu akaleta hizi, wakaweka ndani. Pata vizuri eh? That's why Biblia katika hizi unaona hizi wanasema Mathayo, ukisoma katika Kizungu Good News wanasema injili, sio injili, haitwi injili, wanaita good news. Good news maanake ni good story.
Habari njema, habari njema.
Unanipata? Good story. So people are telling ni habari njema, yani watu wanakupa habari nzuri, not the word of God. Ni watu wamekaa wanakupa a story, a good story. Unapata vizuri? Na mambo ya Mungu sio story tu ya mtu, hapana, ni ufunuo, inatakana iwe revelation. So ungependa kuwa Muislamu, nafasi iko. Hauna swali nyingine yote unaweza uliza. Tena uzuri wa Uislamu, ukisilimia hapa uende Migori upate msikiti, unaingia tu msikitini. Ukisilimu hapa uende Western upate msikiti, unaingia msikitini. Na Waislamu wote ni ndugu, wanakuchukulia we ni ndugu yao katika Uislamu. So tunaikaa brothers and sisters katika Uislamu. Very simple religion ambayo haina uzito ndani yake. Nielewa?
Bado nitatafakari tu.
We tafakari, ukipata karibu. Njoo tumalize hiyo mambo ya sadaka. Manake leo naona ni kama ulitoa sadaka.
Sadaka, kuna kitu nauliza.
Haya, njoo utasikia leo.
Uliza kwanza.
Kama hapa
Hii kitu sijui ni rosaro, sijui ni nini. Hii kitu ni nini?
Hii tasbihi unaona inatumika, inaitwa tasbih.
Hiyo ni nini na inaombwa nini? Maanake Waislamu nayo, Wakatholiki wanayo, lakini wengine hawana.
Asante. Asante sana.
Sielewi ni nini, najaribu kufuatilia kwa Biblia sioni.
tasbihi ndio hii,
Ehe.
Inaitwa tasbih.
ndio hii
Kiswahili
Tasbihi kwa Kiswahili nadhani ni hivyo hivyo. Tasbihi haina jina ingine. Ngoja kwanza tu kabla ya kuja kwa Rosari hii, mtu anataja majina ya Mwenyezi Mungu, sifa ya Mwenyezi Mungu, unaona eh? Unamsabihi Mwenyezi Mungu, lakini the original inatakana kufanyika kwa vidole. So hii inatumiwa na wazee, watu ambao memory yao inasahau. Na nipata vizuri eh? Kwa sababu mzee kuhesabu mara 93, mara 33 alafu aweke ingine 33 anasahau. Akifika labda 10 amesahau kama amefikisha 10. Unaona, kwa sababu ya memory loss ya wazee. Unanipata vizuri eh? So ndio ikatengenezwa hii kwa ajili ya wazee ya kuwasaidia, lakini the original unafanya na vidole. Unapata vizuri eh? So hii huwa inatumika na wale wazee kidogo, mtu memory kidogo anasahau sahau. That's why ni ya kutaja Mwenyezi Mungu. Rosari ni mambo ingine tofauti, kwa sababu katika rosari mimi nililelewa katika Roman Catholic. Rosari kuna sala ya Mariamu, na hiyo sala ya Mariamu imeondolewa na huyu popo ameingia juzi. So hiyo rosari wanafaa wakate vipengele zingine watoe, kwa sababu tayari nani ameondoa, huyu popo ameingia, amesema hiyo sala ya Mariamu haifai. Napata vizuri? So ni vitu tofauti sana.
ndio maanake pale hata ukisoma pale Yesu mwenyewe alisoma omba Baba yetu aliye mbinguni. Hizi vitu zingine zilitoka wapi? Salamu Maria sijui hata wakisoma salamu zilitoka wapi?
Hizo wametoa pia, hiyo wametoa, hiyo wametoa kwa sababu ni vitu waliongeza.
Ehe.
ndio nyongeza zao.
Okay.
Yeah.
Sawa, nimeridhika.
Asante sana. Ndio nilikuwa nataka nijue huwa mkienda kanisani pia mnatoa kasadaka?
Sadaka huwa inatolewa,
Na mkitoa sadaka huwa nani anapewa?
si ni pasta anachukua?
Pastor ndio anachukua. Je, Biblia na Qur'ani inasemaje kuhusu sadaka? Inasema upewe pasta ama nini? Pasta pia anafaa afanye kazi. Hata mimi unaniona hapa ni mkulima wa maziwa. Habari vizuri eh? Tu ng'ombe na kimbizana na watu hivyo tunatoa maziwa na nini na nini, kwa sababu lazima Mungu anabariki riski yako ile ambayo unafanya na mikono yako. Unapata vizuri eh? So hata pasta anafaa afanye kazi, sio kutegemea watu tu awaambie watoe sadaka. Sadaka haifai kuliwa na watu ambao kwanza wana uwezo.
Ni dhambi. Mtu ana uwezo, kwa mfano mchungaji anatembea na V8. V8 ni 10 million kwenda juu. Mtu anatembea na 10 million alafu wewe unampelekea 1000, inaonekana wewe pia akili ndio hivyo.
Fanye kazi.
Sikiza, sadaka inapewa watu gani?
Qur'ani inasema 9 aya ya 60 inasema sadaka hupewa watu hawa mafakiri na maskini.
9:60. Sasa sisi katika Uislamu tumefunzwa sadaka inatolewa, lakini sadaka inapewa maskini, sio kupatia mchungaji ati awe tu yeye ndiye ananona na anaendelea mbele peke yake. Hapana, sadaka inapewa maskini kwa sababu wale maskini ambao hawajiwezi wana haki yao. Uwasaidie wewe ambao uko na uwezo, na wale maskini Mungu amekuweka ili wewe iwe ni mtihani kwako. Wewe Mungu amekupa mali, ni mtihani kwako, aone je, hii mali ambayo nimempa huyu mja wangu pia atawasaidia hawa maskini? Na ndio unaona mtu akifa akufi na mali, anaiacha hapa duniani kwa sababu aliipata hapa duniani. Unapata vizuri. So sadaka inapewa maskini, na Biblia nayo inasemaje? Yesu alisemaje? 18:18, kuna mtu mmoja alimpata Yesu, sikiza alimwambiaje?
Hii mambo ni ya Luka inasema 18:18 inasema tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
Kitabu cha Luka. Yaani Yesu aliulizwa nifanye kitu gani nipate kuurithi uzima wa milele? Sikiza majibu yake.
Yesu akamwambia, mbona unaniita mema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Asante. Asante.
Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Akasema, haya yote nimeyashika tangu utotoni mwangu. Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado, viuze ulivyo navyo vyote ukawagawanyie maskini.
Ala, Yesu anamwambia ukiuza sio uniletee mimi, uende ukawapatie nani?
Maskini
Maskini. Sasa wewe kama unachukuanga sadaka unapelekea mchungaji, haujapata thawabu yoyote kwa Mungu, unapata hasara. Sasa unafaa unachukua unatafuta nani maskini, na kabla hujafika kwa jirani, kwanza uangalie kwenu nyumbani.
Nani maskini kwa jirani huko? Ni kwenu nyumbani,
Unanipata vizuri? Uangalie kwenu nyumbani ndio uweze kumsaidia yule ambaye hana uwezo. Hiyo ndio sadaka nzuri. Lakini sadaka siku hizi imekuwa ni kama tuseme, yani imekuwa ni scam, ni sehemu ya kuibiwa. Na ndio unaona hapa unaweza pata kuna kanisa, kabla tukiingia kwa hii street unaweza pata kuna kanisa ya karibu 7, lakini hii area yote unapata msikiti ni na ile ingine utaipata kule chini, kwa sababu haifai kujengwa kwa lengo la kuokota sadaka kwa watu. Hapana, inafaa kujengwa kwa ajili ya kuwasaidia watu kumwabudu Mwenyezi Mungu. Mara vizuri eh? So wewe kama unatoanga basi pole sana, umeibiwa hiyo wakati wote, anza kuwasaidia maskini.
umeibiwa miaka nyingi,
Na kabla hujasaidia maskini pia angalia kwenu nyumbani.
kwenu nyumbani,
Charity begins at
so
at home.
kwanza angalia kule, labda ndugu yako ana shida pia muangalie, ama dadako muangalie kidogo.
ama anka yako ama shangazi yako ama mjomba yako, eva ama your stepfather.
Ni mzuri sana, unapata thawabu nyingi sana. Wazazi nini, mathawabu unapata nyingi kule. Napata vizuri eh? So karibu sana, lakini pole umezungushwa sana. Uko karibu kuwa Muislamu?
Kwa majaliwa yawezekana.
Uko tayari kuwa Muislamu saa hii, saa hii, sio kesho, sio saa hii.
Sasa hii hapana.
Basi wewe fanya research zako, wala usiwe na wasiwasi. Fanya research zako, tunakukaribisha katika Uislamu. Tuwe tuko ama hatuko, unakuja tu kwa hii msikiti, unauliza mtu anaitwa imamu, unasema nataka kuwa Muislamu. Ni free kuwa Muislamu, hautalipishwa chochote tena, utafunzwa free hapa msikitini, sawa eh? Mpaka ujue Uislamu. Pata vizuri eh? Sio karibu sana. Ukiwa na maswali wakati mwingine utatuuliza. Wacha tumsikie naye huyu kaka, labda Koechi anaweza kuwa na nini sana.
Oi, kwa ndio huyu bana
Mimi wananiita Salim.
serikali
Wanakuita?
Koech.
Chamge.
Ise.
MSC ama ni Amne?
ama ni yamone
Ya.
yamone
Oh, Amne. Asante. Mimi wananiita Salim Muislamu. Na wewe?
Okay, Koech Wesley, Mkristo Catholic.
Mkristo. Katoliki. Nasadiki. Mina sadiki. Unasadiki sana?
Eh,
Asante.
miaka nyingi.
Una swali ungependa kuwauliza Waislamu? Leo tumetoka kwa msikiti tukasema tutembee tuwasikize watu, na sio vibaya kuongea. Kuwa Muislamu ni kwa hiari yako. Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu? Injika swali.
Swali ni sisi sadaka tutoange ati juu ya yani kama
Pigia pale hivyo.
Simama tu hapo.
yani kama Sadaka tuangi kama yani ni kulipa pasta ama nini.
Unajua katika Katoliki hakuna pasta kwanza. So usiingize mambo ya Katoliki kwa hao wengine.
Ndio tunasema hivyo.
Wewe unachanganya vitu viwili, kwa sababu Katoliki hakuna pasta. Katoliki kuna watu wanaitwa father na kuna wengine wanaitwa sister na wengine mabrother. Unapata vizuri eh? So Katoliki na ikifanywa sadaka ikitolewa hapa Kenya, lazima iokotwe iletwe katika makao makuu hapa Kenya, alafu ichukuliwe ipelekwe mpaka Italy ndio ipangiwe mipango. Unapata vizuri eh? Mimi sikuwa namueleza huyu ya Katoliki. Ya Katoliki wana hizo mpangilio zao tofauti. Wanaenda wanapeleka Italy ndio tena inagaiwa, inajulikana Kenya italetwa bilioni 2, Tanzania bilioni 1, venye wanapanga wao. Unapata vizuri. Father mwenyewe ana bajeti yake amewekewa na kanisa. Anakula pale, gari yake inawekwa mafuta na vitu vingi. Mimi nilikuwa namueleza katika hao wachungaji ambao wanatembea siku hizi, toa sadaka tuharibu madhabahu, pia nao wanafanya makosa. Hata wewe pia kutoa Katoliki sadaka ipelekwe Rome ni makosa.
Makosa.
Sisi hatuwezi toa sadaka hapa ati ipelekwe Saudi Arabia, itakuwa kichwa yetu haielewi vizuri.
Ipeleke Saudia.
Tunatafuta maskini ambao kama tunamsaidia. Mambo mengine ya falata akirudi ni mambo ya kufikiria. Unapata vizuri? Sadaka isiwe tena nayo ni colonization nyingine, hapana. Unapata vizuri eh? Una swali nyingine ungependa kuuliza Waislamu?
Sina swali.
Una swali na ungependa kujiunga kuwa Muislamu?
Mbona hujakuwa Muislamu? Mbona hujakuwa Muislamu?
Kwa nini hujakuwa Muislamu?
Napanga tu.
Utapanga, lakini bado unaenda pale Katoliki eh? Zamani
Lakini nikiwa nimepanga siendi tena.
ndio unaendanga. Oh,
Nitashiriki kanisa moja kama ni mosque.
ai, mosque hatujai kuona.
Sijai.
Oh, utakuja. Asante sana. So wewe ukipata nafasi, nafasi iko kwa msikiti pia, sawa eh?
Asante.
Karibu sana. Haya, karibu sana.
Uliza maswali